Solidarity forever. Wote tujiunge pamoja, kazi wote tujiunge pamoja, kazi wote tujitenga hatari.
Haya.
Haya shime tujiunge, haya shime, haya jiunge, hatari. Solidarity forever, solid forever, so forever, forever strong. Tujiunge pamoja, tujiunge pamoja, wafanye pamoja, kujitenga hatari.
Ya shime
Tujiunge, ime tujiunge, haya kujitenga hatari.
Solidarity. Tembelea matawi yote katika mkoa wa Pwani. Alianza huko Bagamoyo, amemaliza. Wiki hii amekuja hapa, amekuja tangu jana jioni, amempokea, amelala hapa. Asubuhi sisi tunapotoka, tumetoka pale kwa mkuu wa wilaya, tulikuwa na kikao tumemaliza. Kesho atakuwa mahakama na hospitali, then ataondoka. Kwa hiyo naomba tuwe wawazi, tuyatoe. Hichi ni kikao cha kazi, atafikisha huko mbele. Kwa hiyo tusiwe waoga katika kuchangia hayo. Nimkaribishe mwenyekiti.
Wa serikali ambao mko katika ofisi ya Mheshimiwa DC, tuzungumze kwa pamoja juu ya chama chetu, nini ambacho mnakiona kinatatiza katika chama chetu, nini tufanye, nini tuboreshe, wapi tunakosea, wapi tunatakiwa twende. Na kama mwenyekiti, ili niwe naweza kuwatembelea na kujua nini mnatakiwa tufanye, lakini vile vile niweze kufikisha kwenu yale ambayo mlivyonichagua, mlinituma, kwa sababu mnaponichagua mnanituma kuwa mwakilishi wenu katika Baraza la Wafanyakazi la Taifa. Nini kipo huko, wanasemaje, na nyinyi mnasema nini? Nisiwe ninaenda na mawazo yangu na nikirudi siwaletei yale ambayo tumeagana kwa pamoja. Kwa hiyo nia na madhumuni ya ziara yangu ilikuwa hiyo, nije kuzungumza na nyinyi kwa pamoja, nije kujua uhai wa chama changu maeneo ya kazi mliopo, nije kujua changamoto zilizopo, lakini nijue na raha zilizopo, ili tuweze kushiriki kwa pamoja kwa umoja wetu. Nifahamu toka nimechaguliwa, nadhani sikupata wasaa wa kupita tena au kupita tena kwenye ziara kama hii. Kwa hiyo niliona ni kuja kwenu kwanza kuwashukuru. Nakumbuka dada tulikuwa naye kwenye uchaguzi Tanzania. Lakini vile vile niseme tu baada ya kusema hayo, kwa sababu tumepewa muda mchache, niseme tu kikao chetu kilikuwa na, nitawaambia tutashiriki kwa pamoja yale ambayo mtaona tunaweza kuyatatua hapa, nitatatua. Yale ambayo mtaniambia ambayo ninaweza kwenda nayo, nitaenda nayo kuwapelekea huko yanapostahili, na nitajitahidi kuwaletea majibu niliyoyapata. Basi nilianza tarehe 16 wilaya ya Bagamoyo, na hii ni sehemu ya pili toka nimeanza ziara yangu. Nia na madhumuni ya ziara yangu ni kupita kuwatembelea wanachama wangu, kwanza kufahamiana, na imani wanaonifahamu kama mwenyekiti wao ni wachache, lakini nilitaka nipanue wigo kwa wanachama wangu wote waweze kunifahamu. Najua yako yale ambayo wanaweza wakawa wanahitaji kuniambia wao wenyewe tukiwa wawili, au wakatumia mawasiliano kuongea na mimi. Kwa hiyo niliona ni fursa ya mimi kupita kwenu na kuweza kuzungumza na nyinyi, lakini pia ni kuangalia uhai wa chama changu. Nilikuwa natamani kuona uhai wa chama changu katika matawi ukoje, na wanachama walio hai, je, wapo? Wanachama hawa wana matatizo gani? Wana raha gani? Je, wana mambo gani ambayo mimi binafsi au nikiwa kama mwenyekiti ninaweza kuyatatua, na yale ambayo siwezi kuyatatua niweze kuyafikisha mahali husika ambapo yataweza kutatuliwa. Lakini pia nilitaka nipate mawazo yao, maana akiwa mwenyekiti na kuwa mjumbe wa Baraza Kuu la TUGHE Taifa, kule sisi tunaenda kuwakilisha mawazo ya wanachama wetu walio chini. Sasa niliona nianze utaratibu wa kupita kwenu ili niwe nachukua mawazo yenu na mtizamo wenu juu ya chama chetu niweze kuyafikisha kwenu. Si vema niwe ninaenda nikiwa na mawazo Ambayo sijayatoa. Ziara yangu ya kikazi kuanzia Bagamoyo, na hii ni sehemu ya pili, lakini nitaendelea katika wilaya zingine na hatimaye mkoa mzima. Leo nimekuja kwenu, naomba tushiriki kwa pamoja. Napenda sana kuwa kiongozi wa ushirika, yaani nyinyi mnasema na mimi ninasema, kile ambacho kukitatua nikakitatua, kile ambacho mnatatuliwa na nirudishe majibu nitakibeba. Kwa hiyo ninaombeni sana msemaji, bali tuzungumze kwa pamoja, tujadiliane kwa pamoja, tunaonaje chama chetu, je, kinaendaje? Kuna haja fanya nini au nini kifanyike ili tuweze kwenda sawa sawa. Baada ya kusema haya, nawakaribisheni sana, naomba tuende.